Naomba nikupatie topic ambayo itasaidia sana ndoa yako. Naomba nikusaidie topic ambayo itaisaidia sana ndoa yako. Lakini nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kile chekundu, na utakuwa mwana familia wa familia hii inayokuwa kwa kasi sana. Lakini pia ukishamaliza, bonyeza kale kadude kakengele, kale kakengele katakusaidia kupata notification ya kila wakati tuna upload, na wewe uweze kupata masomo haya direct kwenye simu yako. Msipozingatia mipaka ifuatayo, msipozingatia mipaka ifuatayo, ndoa yenu inaweza ikayumba. Ndoa yenu inaweza ikayumba. Msipozingatia mipaka ifuatayo, ndoa yenu inaweza ikayumba. Na nitakupa mipaka mitatu. Na nakushauri tafuta topic nyingine ambayo nimezungumza kuhusu mipaka ya kuzingatia unapokuwa kwenye mahusiano na ndoa. Sasa hii ninayokupa leo ni mipaka tofauti na ile. Hii msipoizingatia, kuna possibility kubwa ndoa yenu itayumba. Mpaka wa kwanza ni mpaka wa mume au mipaka ya mume. Haitofautiani sana na mipaka ya kike, ya mipaka ya mke, lakini ni mipaka ambayo mume anatakiwa kuweka upande wake na mke naye atatakiwa kuweka mipaka yake hiyo hiyo, lakini kwa upande wake. Inaweza ikatofautiana ya mke na ya mume, lakini wote hawa wanatakiwa kuweka mipaka hii binafsi. Mpaka wa mume ni vitu gani ambavyo wewe kama mume huvipendi na hutaki viingie kwenye maisha yako? Jiweke mpaka. Ni marafiki gani ambao baada ya kuoa unatamani wasiingie kwenye maisha yako? Jiweke mipaka. Ni vitu gani ambavyo ulizoea kuvifanya lakini baada ya kuingia kwenye ndoa unafikiri kwamba vitasumbua ndoa yako? Jiweke mipaka. Maeneo gani ulipenda kwenda wakati hujaoa na unafikiri sasa hivi ukiendelea kwenda maeneo yale itaweza kusumbua ndoa yako? Jiweke mipaka. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaingia partnership na vibiashara fulani unafanya na watu fulani kabla mjaoa, lakini unafikiri sasa hivi nimeshaoa hivi vitu sitamani sana? Jiweke mipaka. Ni aina gani ya mawasiliano na watu uliokuwa unawasiliana nao kabla hujaoa na unafikiri sasa hivi nina mke na inaweza ikasumbua? Jiweke mipaka. Hiyo ni mipaka ya mume. Mipaka ya mke vile vile ni hivyo vitu vyote nilivyovitaja kwa mume, lakini na yeye mke aangalie upande wake. Mashosti niliyokuwa nao kabla sijaolewa, je, niendelee nao? Je, hawawezi kuwa na athari kwa mume wangu? Je, hawawezi kuwa na athari kwa ndoa yangu? Wazazi wangu nilikuwa ninawaambia vitu kwa kiasi gani na vitu vyangu nilikuwa nawashirikisha kwa kiasi gani? Je, hawawezi au haviwezi kuinterfere ndoa yangu? Ndugu zangu nilikuwa nawasaidia kiasi gani? Nilikuwa natoa misaada kwa kiasi gani kwa wazazi wangu? Na sasa nimeolewa, mume wangu atanielewa nikiendelea kufanya hivi bila yeye kujua? Ni maeneo gani niweke mipaka ili mahusiano yangu ya ndoa yawe vizuri? Na mpaka wa tatu na wa mwisho ni mipaka ya kindoa na kifamilia. Sasa hapa mipaka ya kindoa ni ile ambayo inahusisha vitu ambavyo mnatakiwa kuviwekea mpaka kwa sababu ya athari ya mke na mume basi. Yaani haiathiri zaidi ya mke na mume, ni wewe na mke wako au wewe na mume wako, ndio athari zake. Ni mipaka ya kindoa. Namna gani mtasaidia wazazi wenu kama mke na mume? Namna gani mke wako awasiliane na wazazi wako? Namna gani mume wako awasiliane na wazazi wako? Namna gani ya kusaidia wakwe zenu? Hiyo ni issue ya kindoa, ni ninyi wawili. Marafiki gani wawe marafiki wa ndoa yenu? Marafiki gani muwaache? Vitu gani ufanye? Avae nini asivae nini? Hivyo ni vitu vya kindoa, ni mipaka ya kindoa. Mipaka ya kifamilia sasa ni pale vinavyohusisha ninyi kama wanandoa na watoto wenu na watu wanaohusu familia yenu. Mipaka ya muda wa kuongea na wazazi, mipaka ya namna gani wazazi wenu wawatembelee, hiyo sasa ni ya kindoa. Watoto wenu wawe na sleepover kwa marafiki zao au wasiwe na sleepover kwa marafiki zao. Watoto wenu wawakaribishe watu kwa kiasi gani? Birthday za watoto wenu zifanyike vipi? Namna gani watoto wenu wathamini kanisani? Hiyo ni mipaka mnaweka. Hawa hapa haiwezekani, watu wa imani hii hapana, ni mipaka. Watoto wetu wasihusiana, watoto wetu wasiende huku huku. Hiyo ni mipaka ya kindoa. Kwa mipaka ya kindoa na kifamilia inabidi mjifunze kuiweka. Msipoweka hii mipaka, kuna uwezekano ndoa yenu ikayumba. Naitwa Dr. Chris Mauki.